Ya kuzungumza na dada yetu ama mama yetu, mimi napendelea kumuita mama yetu Stara Thomas, na tuko hapa The Chilling Point bwana. Yeye ni mmoja kati ya watu ambao wamekuja kumpa support brother wetu Idris, na tutazungumza naye mawili matatu. Mama, shikamoo kwanza.
Marhaba.
Mzima?
Poa.
Kiukweli tuizungumzie The Chilling ama nianze na urembo wako? Maana nikianza kukumbuka nilipoanza kukuona until this time namuona Stara Thomas yule yule, bado ni mrembo, anavutia. I don't know nini kinachomfanya endelee kubaki kwenye huu urembo ambao tunauona sasa hivi.
Stara anaishi bila chuki, anaishi na amani, haruhusu vile vitu ambavyo vinaleta shida ya akili.
Vitu vinavyoleta shida ya akili kama vitu gani?
Unapokuwa una chuki nyingi, unapokuwa na roho mbaya, mfitini, muongo, hivyo ni vitu ambavyo vinatengeneza wewe unakuwa uncomfortable. Yaani unapokuwa unafanya vitu vibaya, vile vitu vibaya vinaendelea kukuumiza. Kwa mfano mimi nikikuchukia wewe, nikikuona kesho, ile chuki ambayo nakuchukia wewe inanidisturb mimi. Taratibu inaenda kuaffect maisha yangu ya ndani ya mwili. Naona eh? Sasa nikikuchukia wewe, nikasimama nikasema uongo kwa mtu mwingine, nikamfitini, yani vile vitu vinakuwa vinakuumiza ndani. Kwa hiyo wewe unatengeneza ugonjwa wa akili. Ule ugonjwa wa akili unasababisha figo zako kufeli, moyo wako kwenda mbio. Yeah, kwa hiyo ukiwa hauna vile vitu unakuwa comfortable.
Sawa sawa. Mimi nataka tu hii ya kusema chuki na nini tuviweke pembeni, ila nitakuuliza pia tuzungumzie kwanza The Chilling Point. Kwa mara ya kwanza imefunguliwa, wewe unaiona ni sehemu ya aina gani kwa upande wako?
Ndio maana imeitwa chilling point. Yaani wewe fanya shughuli zako alafu lazima upite hapa uje uchill. Una chill, unakutana na marafiki, unakutana na maartist wenzako, unabadilishana mawazo, hata kama ulikuwa na mambo yako, kwa sababu ni sehemu ambayo utakutana na watu wengi na ni sehemu ambayo ni adili. Kwa hiyo huwezi kuja hapa ukaondoka hivi hivi. Kwa hiyo naweza nikaizungumzia ni sehemu ambayo ni sehemu muhimu kwamba tunafanya shughuli zetu, lakini hapa tunakuja.
Lazima tuje.
Yaani hapa kuna maokoto. Yaani michongo ya maokoto lazima iwepo.
Sawa sawa.
Yeah.
Hivi tunamwambiaje brother yetu Idris ambaye leo ndo ametufungulia hii hapa?
Mimi namwambia ni safi sana. Najua hakuna kitu kizuri kwenye maisha kama kuthubutu. Amethubutu, ameweza. Na katika huu uthubutu wake nafikiri hana muda mrefu. Tukirudi tena hapa hatutapakuta hivi.
Tutakuta kimeshabadilika, kimewaka wanasema.
Yeah, kwa sababu ukijaribu kumwangalia ni mtu ambaye ana vision kubwa. Yeah, ni mtu ambaye ana vision kubwa, ndio maana ameweza kuanza kwa kile alichonacho. Tofauti na mtu mwingine angekuwa anataka kuanza sana pakubwa sana, lakini yeye amefanya kwa level yake na ameita chilling point.
Kubwa.
Nafikiri nikimwangalia usoni toka nimekutana naye ni mtu ambaye anafahamu nini anafanya. Yeah, kwa hiyo watu wengi waje, wasanii wengi tu. Yaani tunapokuwa tunaona vitu kama hivi, sisi kama sisi yani tunatakiwa tusapotiane, kwa sababu tusiposapotiana sisi kama sisi hatuwezi kuweza. Yeah.
Sawa. Hapo mimi nimeelewa. Sawa, nikurudishe kwenye lile swala ambalo umelizungumzia kwamba kuna mimi siweki chuki, siweki kinyongo, siweki vitu ambavyo vinakuja kuniaffect maisha yangu ndani kwa ndani. Unataka kuniambia wale ambao tunawaona hawako kwenye ule urembo ambao tuliwaona nao zamani wana chuki ndani yao?
Lazima kuna kitu ambacho kina stress. Unajua mwili, afya ya mwili inaanzia kwenye akili. Akili yako inapokuwa haiwezi kuhandle situation mbalimbali, hiyo ni sign ya kwanza una shida kwenye akili. Yaani afya yako ya akili haiko vizuri. Tunakubali sometimes mambo yanakuwa ni mazito. Ni wanadamu, ndio maisha yalivyo. Lakini unapokuwa ile hali umeiacha ikaendelea kukustress, naturally hauwezi kuwa na urembo, hauwezi kuwa na nuru. Na kama unakuwa labda umeweka kinyongo, unaweza ukawa una hela, una maisha, lakini una kinyongo fulani. Kile kinyongo hakiwezi kukupa nuru. Yeah, kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa sawa. Nakumbuka kuna kauli moja ambayo niliwahi kuisikia kwa baadhi ya watu wakiwa wanasema kwamba mziki ukichanganya na maisha ya Watanzania, mziki unaopa stress sana wasanii wetu. Ndio maana tunakuta wasanii wengi Sio watu wa kukaa sehemu nyingi, ama unakuta wasanii wengi wana tabia za kutumia tumia mambo ya labda let's say pombe, mihadarati na nini. Ndio maana wasanii wengi sana wa zamani wamepotea kutokana na mziki kuwa na stress. To your side, yes or no? And kama jibu ni yes, kipi kilifanyika to your side mpaka akafikia hatua leo hii Stara yuko vile vile, even though stress zote ambazo aliwahi kuzipitia kipindi ambacho yuko kwenye industry ya mziki, hata kama sasa hivi bado yupo?
Of course ni ndio.
Okay.
Ni kwa sababu watu wengi wanafikiri wanaweza wakaishi maisha ya wengine, kitu ambacho sio kweli. Kila mtu yuko tofauti na mwenzake. Kwa nini? Kwa sababu sisi Mungu alivyotuumba, kila mtu ana DNA yake. DNA yangu mimi haiwezi kufanana na ya kwako. Kwa hiyo wewe una chako na mimi nina changu. Stress inatokea wapi? Stress inatoka baada ya kuona mwenzako amefanya kitu fulani, alafu wewe ikakustress kwamba fulani amefanya kitu fulani, mimi sijaweza au sijafanya au sijafikia level fulani. Hapo sasa ndipo msanii anapokosea. Msanii anachotakiwa ni kuishi yeye kama alivyo na mali zake za mziki, ila aendelee kufanya mziki na kuboresha mziki wake na kutafuta masoko yake yeye kama yeye. Atajikuta anaenda kwa sababu watu wanampenda yeye na flavor zake. Sasa ukiuliza kwa nini Stara, Stara ni kwa sababu yeye Stara haishi kwa sababu ya mtu mwingine, haishi kwa sababu ya msanii mwingine amefanya hivi amefanya vile. No, Stara anaishi kama Stara. Leo nimetoa album, mpango wangu ni kutoa album nyingine, mpango wangu mimi labda ni sasa hivi kupumzika na kufanya shughuli nyingine. Kwa hiyo unakuta wewe unaweza ukajicontrol bila stress ya mtu mwingine. Yeah.
Sawa sawa. Unapozungumzia mtu kuishi maisha ya watu wengine, unataka kuniambia kwenye industry ya mziki asilimia kubwa ya wasanii wanaishi kwa kutumia maisha ya mtu mwingine?
Of course, asilimia kubwa, kwa sababu unaweza ukakuta hatufanani, unajua, na wala hatuwezi kuwa na kipato cha aina moja. Sasa kuna vitu, kuna vionjo fulani ambavyo viko kwenye sanaa, kama wasanii hawako makini au msanii yuko makini, anaishi maisha ya mtu mwingine, na hakuna kitu kibaya kama maisha ya mtandao. Kwanza, maisha ya mtandao, asilimia kubwa ya watu wengi, kabla hajaposti lazima atengeneze mazingira. Ina maana hapa kama pako shagala bagala, lazima apatengeneze vizuri, akapake makeup, atengeneze nywele, muonekano ule hauwezi kuwa natural. Sasa unakutana na kitu ambacho wewe unakifikiria wow, fulani huyu amefanikiwa, bila kukaa na kutafakari. Ile inaweza ikamdrive mtu akawa chizi, kwa sababu anaona mwenzake amefanya. Lakini maisha ya kimtandao mengi huwa ni feki. Wapo wengine ambao wanaishi kweli real, lakini kuna slogan moja inasema once you, yani ukishakuja kwenye kamera ni biashara, yani hicho ni kitu kingine. Kwa hiyo mtu anaishi maisha ya mtu mwingine kwa sababu anaona mtu ameposti gari, ameposti nyumba, ameposti mahela, ameposti mtu mwingine anaweza labda brother wake ndo kapiga dili, lakini akamwambia oya, hebu let kwanza mimi nirushe roho, akakaa na yale, lakini kumbe sio ya kwake. Wewe bila kufikiri na kutafakari ukaona kwamba yule jamaa anafanya nini, ana mahela, kwa hiyo anakufanya nini, yanakuconfuse. Kwa hiyo of course asilimia kubwa ya wasanii wengi wanaishi maisha ya watu wengine.
Mimi natamani kufahamu kitu hapo hapo kabla hatujafika mbali. Unahisi wasanii wa zamani mziki wao hauhitajiki tena kwa sasa hivi kwa sababu tukiwatazama wengi wao wamedrop? Tunaona new generation imetawala. Hatujaona ule mziki wa Stara ambao tulikuwa tukiusikiliza hapo mwanzo. Kama nakumbuka nimepata nafasi ya kusikia live band hapo ukiwa unaipiga, kuna brother mmoja alikuwa anapiga ile ngoma yako na T T I T A T, yes. Na brother T au kwa sasa hivi anajiita Bay. Ngoma fulani hivi ambayo bado inavutia muda wote ukiisikiliza inakufanya uwe na hamu ya kuisikiliza zaidi. What happened? Wasanii wa zamani wamekuwa mawapi? Tunatamani kusikia ule mziki wa Stara since way back, lakini hatusikii. Tunatamani kusikia sound ya Chidi Benz, tunaisikia mara moja moja, hatuisikii. Tunatamani kusikia sound ya Dudu Baya, lakini hakuna hivyo vitu. Mmekwama wapi?
Hapana, unajua it's not about kukwama.
Okay.
Mziki una matawi, unajua, alafu kila mtu anaishi anavyoishi.
Okay.
Msisahau kuwa sisi wanamuziki pia tunaishi, lakini tunafanya maisha. Sasa kuna mwingine anaweza akawa amekuja moja kwa moja, lakini kwenye ule umoja kwa moja katikati akakutana na vitu.
Vile vitu vikawa ni vikwazo, lazima atadivert. Akidivert kwenda kwenye eneo lingine, anaweza akakutana tena na kitu kingine, ana divert tena kona nyingine. Kwa hiyo kama sisi tunatofautiana vision. Mtu ambaye unaweza ukamwona kama Stara anaendelea kuwepo kwenye mziki, na maana focus ya Stara na vision yake ipo hapo. Kuna mtu mwingine anaweza akawa anafanya mziki, lakini akifika mahali anaona mziki yeye alisha divert, akaona kuna mahali pengine panampa hela, hawezi kuendelea na mziki. Kwa hiyo hatuwezi kusema kafeli, lakini amewekeza labda kwenye eneo lingine, alianza na mziki na hivi. Lakini pia kuna wengine of course ndio wanafeli, kwa sababu ni maisha tu, kama vile mtu anafanya kazi ofisini, accountant akafika mahali akafukuzwa kazi au akapata redundancy akaacha. It's the same. Kwa hiyo sio lazima umuone kila siku kwenye music industry. Kufeli anaweza akafeli kwa sababu ni maisha. Yeah. Kwa hiyo ni kama vile tunatembea safarini. Wengine wanakutana na mto umejaa maji, wengine wanavuka, wengine wanazama, wengine wanaamua kutoendelea, wanabaki. Yeah, it's like that.
Hapo hapo kuna haja basi ya kupongeza. Tumeona wasanii wa sasa hivi wana wigo wa kujitengenezea mfumo wa fedha ambao ni nje ya mziki. Mfano tukizungumza tu siku kadhaa nyuma hapo, Harmonize amezindua organization yake ya Bukwa Milioni. Pengine kujiwekeza pia kule huku unaendelea na mziki, pekee ni sababu ya kuhakikisha huo mto unaovuka salama zaidi.
Ni vizuri kuwekeza. Ni vizuri kuwekeza kwa sababu unapokuwa una vyanzo vingi vya mapato, kuna wakati, kwa sababu mziki wetu sisi hata unaowaona hawa sasa hivi, it goes then it comes a time na wao watadivert kwenye eneo nyingine, wengine watakuja. Sasa unapokuwa umewekeza kwenye nyanja nyingi, ina maana wewe unaweza ukawa unaokota huku unaokota huku, huku pakienda hapajakaa vizuri, kwa sababu ni biashara. Kwa hiyo hiyo ni nzuri, na hata wengine wanamuziki wa Bongo Flava wa zamani, kwa sababu hamjawaangalia tu na kuwatafuta, lakini they are well off.
Okay.
They are well off, hamuoni tu, lakini wamewekeza, wana mavitu, ni kwa sababu labda sisi wasanii wa zamani tulikuwa hatuna ile hulka ya mwingine, kuna mwingine hana, hahitaji mtu ajue ana nini.
Sawa.
Lakini ukikutana nao wako vizuri.
Kwa kumbe hapa inawezekana ikawa watu tayari wamejiwekezea. Sisi tunasema hawako kwenye mziki ila wamejiwekezea sana.
Kumbe hapo kimya kimya.
Na mkienda kuchunguza mnaweza mkashangaa. Yeah.
Hivi ya kushow off nao pia ni nzuri ama sio nzuri?
Unajua issue is not about showing off. Issue is about doing the project. Kuna kufanya na kuna kushow off. Kwa mfano ukiangalia Chilling Point amefanya, huyu wa show off ni kazi na inaonekana, inahitaji interviews, inahitaji wasanii, amefanya. Lakini kama mwingine hapa hakuna kingine, lakini kaweka bango lake nyuma, alafu ukaita watu ambao sio kitu, hiyo sasa ni show off. Yeah. Lakini manjonjo kwa wasanii sio kitu kibaya, kwa sababu kinaendelea kukuweka live. Lakini je, manjonjo yako hayo ni ya kweli au ni ya uongo? Ina maana yakiwa ya uongo unajidanganya mwenyewe. Lakini kama umefanya project na umeiweka hadharani watu, kwa sababu huwezi kufanya kitu, ni lazima ukilete sokoni, watu wakione, wajue fulani kafanya kitu fulani. Okay, ina maana kwenye business wise unajua tunataka kitu fulani, twende kwa fulani, kwa sababu ni matangazo na kila kitu kinahitajika.
Sawa sawa.
Lakini ile ya kushow off ni issue nyingine. Sio lazima kushow off, lakini yani sijui niiwekeje, lakini ndio hivyo.
Sawa sawa.
Yeah.
Yaani cha msingi msanii huo tukuone kwenye mafanikio fulani.
Uwepo yani kwa sababu kuonekana kwenye kamera na microphone ndio maisha yetu, ni biashara. Yani kwamba mtu akitoka kule lazima aje hapa, akitoka hapa lazima aende sehemu nyingine. Kwa hiyo ni kawaida tu.
Sawa. Nimeona Marioo amefanya mara mbili kama sikosei. Alitumia wimbo ambao aliuita jina la Shisha ambao wa zamani ashaimbaga Mr Nice. Juzi fanyika remix ya yule ambao ni AY miaka mingi huko. Inawezekana kuna sound ambazo wasanii wa sasa hivi wakisikiliza miziki yenu kuna kitu kipya wanakipata. Wewe kwako unatamani wasanii gani wa kike waweze au muweze kucollaborate kufanya sample ya miziki yenu ile ya zamani kutengeneza sound mpya sasa hivi ambao pia unahisi hawa wanafanya vizuri?
Sasa mimi siwezi kutamani kwa sababu hivi vitu huwa havitamaniwi. Hivi vitu huwa vinakuja. Yaani ni wazo ambalo mtu analipata. Kwa hiyo siwezi kusema fulani au fulani.
Ila kama litakuja kwa fulani yoyote, then basi tutafanya. Kwa sababu hivyo ni vitu ambavyo mtu mpaka asikie, atake, kwa nini anataka, ni kitu ambacho ni kinakuwepo kwa mtu, lakini si kwa kutamani. Yeah.
Lakini kwa Stara hiyo yuko tayari, ikitokea mwanamuziki anatamani kufanya ngoma na Stara zile za kitambo, yuko tayari kwenye hiyo.
Of course ni kazi.
Makubaliano tu.
Makubaliano tu.
Sasa. Kolabo yako inatoka lini Darasa? Darasa jambo lenu hili.
Aisee, Darasa sijampata, Darasa na mambo mengi. Yeah, lakini of course tuna wakati mwingine huwa kuna vitu vina delay kwa sababu sisi kazi zetu pia ni nyingi. Unaweza ukakuta Darasa akienda mkono wa kulia, Stara akaenda mkono wa kushoto. Tukija kukutana katikati tunaanza jamani ilikuwa kwa kila mtu anakuwa na projects zake, lakini kwa kuwa ni kitu ambacho tayari kilishawekwa mezani, ni kuangalia tu namna ya muda, ya tukiipe muda tu. Lakini projects za Stara yani ni muda wowote zinaanza kutoka. Yani anytime, kwa sababu hizi nyingine zipo tayari.
Sawa sawa.
Yeah.
Tunaisubiria mezani.
Yani ni anytime, hata kesho naweza nikakwambia ninatoa. Yeah, ingawaje hapa tu nyuma pia na mimi afya yangu haikuwa nzuri. Kwa hiyo naweza nikasema hicho ndio kilifanya kidogo ya lazima utu relax kidogo upate nguvu, kwa sababu haya makorokoro yetu ya mziki yanakuwa yana mapilika mengi. Yeah. Lakini
Sema pia vijana tunapendaga zile quotes zako zile kusema mambo ya mapenzi, mahusiano, sijui hivi na hivi. Watufunza vitu pale.
ndio na nyie mwache uhuni, maana nyie wahuni sana vijana.
Kwa maana hiyo pale unatufundishaga mapenzi napo pia.
Mwenye unajua mimi naweza nikaa nakufundisha vitu vingi, lakini uelewa wako wewe unaangalia wapi? Kama utataka kuelewa ndani ya mapenzi utaelewa, kama unataka kuelewa faida zake utaelewa, hasara utaelewa, namna ya kumove on utaelewa. Inategemea na wewe uko kwenye engo ipi.
Sawa. Mi niseme tu nimemaliza. Mama Mene, una kitu chochote cha kumuuliza mama yetu?
Mama, sisi tushukuru kuzungumza na wewe kwa sababu tulikuwa tunakuona tunafarijika kadri.